Wanafunzi wa kidato cha nne waliomaliza mtihani wao wa kitaifa wakijitayarisha kujiunga na vyuo vikuu. Wizara ya Leba inawahimiza wale ambao hawakufanikiwa kupata alama za kujiunga na vyuo vikuu kujiunga na vyuo anuwai kuwasaidia kupata mafunzo ya kuwapa ajira.
This is a sensitization program to assure Kenyans that we have another avenue that can be taken by those students that were not lucky enough to go through the system of education to our tertiary institutions. And it is working very well. You can see we are generating at least graduates of around 90,000, and that is a good figure we are proud of as a country.
Katibu mkuu katika Wizara ya Leba Peter Tum akifichua kwamba mipango imo mbioni kuhakikisha kwamba vijana wanapokamilisha masomo yao katika vyuo anuwai wanapata ajira hata nje ya nchi.
And what we are doing is that we are now engaging on bilateral basis each government. And even as we speak, the high level ministry officials will be traveling to Saudi Arabia to ensure that we deal with these issues.
Wanafunzi waliojiunga na vyuo hivyo wakiwahimiza wenzao walio nyumbani kujiunga na vyuo anuwai.
Nataka kuitana kwa vijana, kuita vijana na wasichana wote waliotoka mwaka jana, wanaotoka waache kukaa nje, wajiunge na najua kwa maisha watanufaika.
Vile ningeambia vijana wale wanatoka katika kidato cha nne, ni vizuri kujiunga na katika chuo cha ufundi kwa sababu unaweza kusomea vitu tofauti tofauti zinaweza kusaidia katika maisha yako ya baadaye.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.